Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kuongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa katika silsila yetu ya darsa za itikadi ambayo mara hii tunaichukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, utunzi wa al-Allama mwanachuoni ash-Shahid Abu al-Hasan Sufyanu ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu. Na tukiwa katika darsa ya 14 ya silsila hii yenye anwani Bayanu Naskhi, ubainisho wa naskh. La labda tutoe picha kidogo kuhusiana na naskh, mfano na au sura tuelezee kidogo. An-naskh inapatikana katika hukumu za kisheria, kwa maana imekuja hukumu katika jambo moja, hukumu ile ikaendelea, kisha baada ya hapo ikaja hukumu nyingine pahala pake. Inakuwa hukumu ya kwanza imemalizika muda wake kwa kufikiwa jambo lile na hukumu mpya. Hukumu mpya inaitwa nasikh na hukumu kongwe inaitwa mansukh, na kile kilichotokezea kinaitwa nasakh. Mfano wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, taban anauambia umma wake mzima, kuntu qad nahaitukum an ziyarati alquburi, nilikuwa mimi nimekukatazeni kuyatembelea makaburi. Ala fazuruha, basi hivi sasa yatembeleeni. Fa innaha tudhakkiru al-akhirah, hakika haya makaburi yanakumbusha akhira. Kwa maana ya hukumu ya kwanza ya kukataza kutembelea makaburi imefutwa kwa hukumu mpya yenye kuruhusu kutembelea makaburi, na ila kwamba hayo makaburi yanakumbusha akhira kama alivyotaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mfano huo na ufafanuzi huo mwepesi, shekhe anatuambia an-naskhu, nasakh huwa raf'u hukmin shar'iyyin, hicho ni kuondosha, hilo ni kuondosha hukumu ya kisheria, bihukmin akhara shar'iyyin, kwa hukumu nyingine ya kisheria. Fayantaqilu min almansukhi ila an-nasikh, basi hukumu ile inaondoka katika hali ya kufutwa na kuingia katika hali ya kilichofuta hukumu ile, hukumu mpya. Yani inaondoka katika hukumu kongwe na kuingia na kukaa pahala pake hukumu mpya. Imefahamika vizuri. Ma yatanawaluhu naskhu, yale ambayo yanafikiwa na nasakh. Anatuambia Shekhe, Allah mtukufu amrehemu, wayatanawalu naskhu, na hii nasakh inaingia al-amra wan-nahyi faqat, katika maamrisho na makatazo tu peke yake. Taban tunafahamu kwamba mitume wamekuja na dini ya Allah mtukufu. Dini ya Allah mtukufu ni Uislamu. Mitume yote walikuwa ni Waislamu na dini yao ni dini ya Uislamu. Kila mtume alikuja kulingania katika dini ya Uislamu. Na dini ya Uislamu imefanyika kwa vitu vitatu kama alivyojalia Allah mtukufu. Cha kwanza itikadi, cha pili tabia njema, cha tatu sheria ya maamrisho na makatazo na namna ya kuabudu. Imefahamika vizuri. Kwa maana hiyo Sheikh anatuambia kwamba an-naskhu inaingia katika maamrisho na makatazo tu peke yake. Amma tauhidu, ama tauhidi, itikadi, wa makarimul akhlaqi, na tabia njema, fa kullu rusuli, mitume yote, yad'una ilaiha au yad'u ilaiha, kila mtume katika mitume anaita katika hivyo, anaita katika itikadi moja na katika tabia njema. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaqi, hakika mimi nimetumwa ili nitimize tabia njema. Kwa maana hiyo ni mtimizaji wa tabia njema. Ama kuhusiana na sheria, sheria yake imekalia sheria za mitume waliopita kabla yake. Yeye ndiye mtume msadikishaji aliyetajwa katika aya ya 81 ya Surat Ala Imran. Allah mtukufu aliposema wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina, na alipochukua Allah mtukufu ahadi ya manabii wote takriban, asiyekuwemo katika ahadi hii huyu si nabii. Lama ataitukum, nitakapokupeni nyinyi, min kitabin wa hikmatin, kitabu chochote kile na hikma yoyote ile, nitakapokupeni nyinyi kitabu chochote kile na hikma yoyote ile. Thumma jaakum, kisha akakujieni nyinyi, rasulun, mtume, musaddiqun lima ma'akum, mwenye kusadikisha yaliyo pamoja na nyinyi, la tu'minunna bihi, ya kwamba nyinyi mtamuamini mtume huyo, wala tansurunnahu, na mtamnusuru mtume huyo. Nafikiri imefahamika vizuri. Kwa maana hiyo huyu ndio mtume msadikishaji, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye mitume wote nyuma walichukua ahadi ya kumnusuru na vile vile kumwamini, na ahadi yao inawalazimu wafuasi wao. Kwa maana hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa akiwa ni rehma ya walimwengu wote, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, na hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa rehma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo sheria yake imekalia sheria za mitume yote iliyopita. Nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal-injila, ameteremsha kwa wewe kitabu chenye kusadikisha yale yaliyopita kabla yake. Ameteremsha kitabu kwa haki chenye kusadikisha yale yaliyopita kabla yake. Anatuambia shekhe baada ya hapo, fada'watuhum, basi ulinganio wao hao mitume, bihadha al-i'tibari, kwa kuzingatia hili, wahida, ni ulinganio mmoja wote. Wakadhalika al-ikhbaru bilba'thi, vile vile kueleza ufufuo wa akhira, wathawabi, na malipo mema aliyoandaa Allah mtukufu huko akhira, waliqabi, na adhabu aliyoandaa Allah mtukufu huko akhira, wabilati, na kwa yatakayokuja, walmadhi, na yaliyopita, la yatanawaluha naskhun, hayo yote hayaingiwi na nasakh. Waliuhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, na ili nihalalishe kwenu baadhi yaliyoharamishwa kwenu. Wajiitukum biayatin min rabbikum, na nimekujieni mimi kwa ishara ya wazi kutoka kwa Mola wenu. Fattaqullaha wa ati'uni, basi mcheni Allah na munitii mimi. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, hakika Allah mtukufu ni Mola wangu na Mola wenu, basi mwabuduni yeye tu. Hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyoka. Haya aliyasema Mtume Isa ibn Maryam alayhim assalatu wassalam alipowafikia Bani Israil kabla mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia kwamba na ili nihalalishe kwenu baadhi ya mlioharamishiwa. Hayo ndo naskhi inapokaa. Kuna mambo yaliharamishwa kwao katika sheria yake yakahalalishwa. Imefahamika vizuri. Na vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sheria yake imekalia sheria za mitume waliopita wote takriban. Wa shari'atu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasikhatun, imekalia lijamii sharai, sheria zote za mitume iliyopita. Wa hiya baqiyatun, na sheria hiyo ni yenye kubakia, la tunsakhu abadan, haifutwi milele. Sheria ni moja tu hiyo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kiyama kitasimama. Hakuna mtume mwingine baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna nabii mwingine baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mtukufu ameshahukumu kwenye kitabu chake kwa kutueleza kuhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, hakuwa Muhammad baba yoyote katika wanaume wenu, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, lakini yeye ni mtume wa Allah na hitimisho la manabii. Na akatueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na aya hii, wa ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di, na mimi ndio hitimisho la manabii, hakuna nabii yoyote baada yangu. Asije kuja mtu akakwambia kwamba kuna nabii baada ya Muhammad, huyo ni muongo, usije ukakubali neno lake. Alhikmatu fi nasakh, hikma ya kupatikana nasakh. Alhikmatu fihi, na hikma iliyopo ndani ya jambo hili, lutfuhu subhanahu, ni upole wake Allah mtukufu, biibadihi, kwa waja wake, riayatan limasalihi alibadi, kwa kuchunga maslaha ya waja. Wama huwa almunasibu, na yale ambayo yanakubaliana zaidi, lilauqati, kwa tofauti za nyakati. Walian yanjadhiba alabdu, na ili avutike mja, ila rabbihi, kwa Mola wake mtukufu, lima yassarahu lahu, kwa yale ambayo ameyawepesisha kwake. Faqad wahaba kathiran, hakika Allah mtukufu ametoa mengi, mapeo yake ni mengi aliyowapa waja. Wakallafa yasiran, na amelazimisha machache. Wayassara taisiran, na akawepesisha uwepesisho kabisa. Falahu lfadlu, basi fadhila zote ni zake Allah mtukufu. Walimtinanu, na neema zake ni Allah mtukufu peke yake. Wa minhu lutfu, na kutoka kwake yeye ni upole. Walihsanu, na wema. Walau kana ghaira dhalika, na lau kwamba ingalikuwa vyengine visivyokuwa hivi, lakana minhu adlan, ingalikuwa kutoka kwake Allah mtukufu ni uadilifu. Fahuwa rabbul maliku, kwani yeye ndiye Mola mwenye kumiliki. Almutasarrifu, mwenye kufanya kaifa yashau, anavyotaka katika viumbe vyake, anafanya anayotaka katika viumbe vyake, anavyotaka katika viumbe vyake. La yusalu amma yafalu, haulizwi kwa nini amefanya aliyofanya. Wa hum yusalu, na waja ndio wenye kuulizwa. Allah mtukufu hakalifishwi, waja ndio waliokalifishwa. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah mtukufu na tukamatane na sheria ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata maamrisho ya Allah mtukufu na kuepuka makatazo yake. Tumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani kumtii yeye ni kumtii Allah mtukufu. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, Haki Kwa Dalili.